Kenya na Uganda zajihakikishia nafasi katika Challenger Series ya mwaka 2025. Na Uganda imeweza kufuzu kwa Challenger Series 2025 baada ya mashindano ya kusisimua ya Rugby Africa Women's Sevens ya mwaka 2024 yaliyofanyika Accra nchini Ghana.
Afrika Kusini ilidumisha taji lao kwenye mashindano ya mwaka wa 2024 Rugby Africa Women's Sevens yaliyofanyika katika uwanja wa Chuo Kikuu cha Ghana huko Accra. Lady Libox walifunga Kenya 19-10 katika fainali yenye ushindani mkubwa na kushinda taji lao la 12 tangu mwaka wa 2006, wakiendelea kutawala mashindano hayo. Kenya, mabingwa wa 2018, walifanikiwa kufunga alama pekee zilizoruhusiwa na Afrika Kusini katika mashindano haya. Uganda ilishika nafasi ya tatu baada ya kuwashinda Madagascar 17-5 kwenye mechi ya mchujo. Washindi wa nafasi za tatu za juu ni Afrika Kusini, Kenya na Uganda. Walifuzu kwa mashindano ya mwaka wa 2025 Challenger 7 Series, tukio la kimataifa linaloandaliwa na World Rugby. Mashindano haya yanahusisha timu 12 za kitaifa, yalionyesha mchezo wa kuvutia wa raga na kusisitiza uwekezaji unaoongezeka katika mchezo wa wanawake barani Afrika. Orodha ni kama ifuatavyo: Afrika Kusini, Kenya, Uganda, Madagascar, Tunisia, Zambia, Ghana, Senegal, Zimbabwe, Mauritius, Cote d'Ivoire na Burkina Faso. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.
Naam, kufikia hapo tumefika mwisho.